Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula kutoka katika mtandao wa Makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 21599, nyumba ya vyumba vitatu inatumia tofali 3456 kwenye kuta na tofali 1282 kwenye msingi pamoja na bati 59. Ni nyumba ya contemporary style, ni nyumba ya box style kama inavyoonekana, nzuri, inapendeza fulani, ina aina fulani ya ladha fulani za rangi. Kwa ni nyumba ambayo kwa yule mtu anayependa contemporary basi inaweza ikamfaa. Imenyanyuka juu, ipo namna hiyo hapo. Sio complex sana ya, iko namna hiyo kama ilivyo. Kila mtu na ladha ambazo anazipenda. Hii ni nyumba ambayo inahitaji kiwanja cha urefu wa mita 17.9 na upana wa mita 17.9, lakini pia kiwanja chako kisipungue square mita 360, au kwa yule mtu ambaye anahitaji kiwanja cha kujiachia basi kiwanja chako kisipungue square mita 576. Nyumba hii ina urefu, tuangalie specification. Nyumba hii, jengo hili lina urefu wa mita 13.45 na upana wa mita 13.41, pamoja na floor coverage 144. Sio nyumba kubwa sana, ni nyumba ya kawaida na sio ndogo sana, nyumba ambayo ipo kawaida, pamoja na tofali 1282 kwenye msingi na tofali 3456 kwenye kuta, tofali za bloku za inchi 6 pamoja na bati 59. Ni nyumba ambayo ukiijenga inapendeza kama ilivyo hapa. Lakini je, hii nyumba uzuri wake huu inagharimu pesa ngapi? Ukitaka kuijenga, ukitaka kuikamilisha, hebu sasa tuangalie makisio ya gharama. Sasa makisio ya gharama, gharama ya vifaa plus ufundi. Msingi ni around dola 5361, ambazo roughly ni sawa na Tanzania shilingi milioni 12 au Uganda shilingi milioni 18, Burundi franc milioni 10, Congolese franc milioni 10, Nigerian naira milioni 2.2, South African rand ni 78,000. Sasa kuta inagharimu dola 3400, zege ni dola 3500, paa ni dola 5259. Ukijenga msingi, kuta, zege, paa, hizo ni gharama za kujenga. Hapo unakuwa umejenga boma. Sasa kujenga boma ni shilingi ngapi jumla ambayo tumeipata? Tukiangalia huku boma tunaona tunapata jumla dola 17,000, ambapo dola 17,000 ni sawa sawa na Tanzania shilingi za Kitanzania milioni 40. Kwa gharama ya kujenga boma ni milioni 40, au Kenya ni shilingi milioni 1.900,000, Burundi franki milioni 34, Congolese franki ni milioni 34, Nigerian naira ni milioni 7.200,000, South African rand ni 257,000, Kenya ni shilingi ni milioni 1.900,000. Kwa hiyo ni nyumba kama ilivyo. Kwa anayetaka kujikopa mkopo benki, ukilipa kwa muda wa miaka 20 riba ya 14%, basi mshahara wako usipungue laki tano na dola 582, na kila mwezi utakuwa unakatwa dola 194, ambazo hizi ni sawa na Tanzania shilingi mshahara wako usipungue milioni 1.350,000, na kila mwezi utakuwa unakatwa ni shilingi 400,000 kwa muda wa miaka 20 ili uweze kujenga boma la hii nyumba. Lakini kwa hiyo mwingine anasema no, mimi nataka nifanye uwekezaji, nifanye kilimo labda cha mpunga kwa muda wa misimu mitatu, basi itabidi ulime ekari 31 kwa kila msimu, au kama ni sunflower alizeti ulime ekari kwa muda wa misimu labda mitano ulime ekari 109, ambapo jumla ya ekari kwa awamu ya kwanza 109, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, jumla zote kwa ukilima kila msimu ekari 109, jumla utakuja kupata hii dola 17,000 ambayo itatosha kwa ajili ya kujenga boma la nyumba yako. Kwa kumbuka ni ramani ya nyumba ID 21599. Lakini pia ukija kwenye website ya Makazi unaweza kuangalia pia na makisio ya gharama za ufundi. Sasa kwa nyumba kama hii makisio ya gharama za ufundi, msingi itategemea na fundi, lakini tunaweka average Msingi kujenga vizuri kama inavyotakiwa ni dola, inakuja kuonesha hapa ni dola 826 ambazo hizi ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 1,900,000. Kwa fundi atakuchaji kama 1,900,000 kujenga msingi. Kuta, kujenga tofali na linta, fundi atakuchaji around dola 930 ambazo hizi ni sawasawa na Tanzania shilingi 2,100,000. Au fundi mwingine itategemea, anaweza akakuchaji kwa gharama za ufundi za ukuta itajenga zitatoka kutoka kwenye dola 744 mpaka dola 1,200 kutegemea na fundi. Kwa dola 1,200 ni sawa na shilingi kama 2,800,000, au kama ni fundi ambaye ana gharama ambazo ndogo zaidi, basi dola 744 ni sawasawa na shilingi 1,700,000. Kwa hiyo itategemea na fundi alivyo, lakini mara nyingi fundi mzuri anakuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo itategemea na wewe unavyotaka. Kwa hiyo njoo kwenye website ya Makazi, tafuta ramani ya nyumba ID 21599, lipia. Ukishalipia popote pale ulipo Afrika, Gaboni uwe Kongo, uwe Zambia, utaweza kuipata ramani yako ndani ya masaa 24 tu baada ya malipo. Na ramani unaweza ukalipia kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au Mastercard, Visa Card au American Express, popote pale ulipo. Kama una swali njoo kwenye website yetu, kuna sehemu pameandikwa chat, bonya hapo utakuja kuchat moja kwa moja kwenye WhatsApp, au kama una swali lolote pia unaweza ukaweka kwenye comment hapo chini kwenye YouTube channel yetu. Namba yetu ya simu pia tumeziandika hapo. Link ya kuja moja kwa moja kwenye hii nyumba angalia hapo mwanzoni kabisa kwenye maelezo ya YouTube channel, kwenye maelezo ya hii video. Bonya hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa nyumba uweze kuangalia vizuri. Asante kwa kunisikiliza, mshirikishe ndugu jamaa na marafiki. Karibu tena.